Yes, bana, kuelekea Nandy Festival 2021 hapa Dar es Salaam. Tupata nafasi ya kukutana na dada yetu Nally ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava kama ambavyo unamuona. Hem, shata kwanza mshushe vizuri, Watanzania wamuone na wajue kitu gani ambacho watakikuta wakija kesho kwenye Nandy Festival. Nally, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mimi niko poa kabisa.
Okay, niliona unajiita Nally Chuga
Princess.
na nani anajitaje? Nani?
Mimi Mars.
Ni Mars.
Ni Chuga Queen.
Okay.
Yes, yeah, ni Chuga Queen. Hakuna himaya yenye queen ikakosa princess. Kwa hiyo yes, lazima ukoo ukue.
Okay.
Yes, ukoo lazima.
Na kile ambacho anakifanya Mimirs.
Yes, namkubali sana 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 sana. Kwanza niliweza kumkubali Vanessa, but kwa sababu amemwachia mikoba naamini she's good na she deserve that. Kwa hiyo yeye pia ni mmoja kati ya wasanii ambao nawakubali sana.
Haikukatisha tamaa kipindi ambacho Vanessa Mdee anasema anachana na muziki na vitu kama hivyo, ukiwa kama msanii mchanga?
Oh, yes, kwa kiasi fulani ilinishusha kwa sababu ni msanii ambaye nilikuwa namwangalia sana na namuona kama ndo yani sijui nieleze vipi, yani ilinikata sana, yani mpaka nashindwa kuelezea.
Okay.
Yes, of course ilinikata sana mpaka nilipost actually, nilizungumza kuhusiana na swala la yeye kuacha mziki, lakini all in all ni maamuzi ya mtu. Kila mtu anaelewa kitu gani anapitia kwenye tasnia au kwenye maisha na anajua anachagua njia gani ili aweze kufanikiwa mbeleni.
Wewe ni mmoja wa wasanii ambaye upo kwenye listi ya wasanii ambao wataperform Nandy Festival hapa Dar es Salaam. Kwanza niambie unajisikiaje na ni kitu gani ambacho ulimshawishi Nandy kwanza mpaka akakuweka kwenye list, kwa sababu kuna wasanii wengi sana nyuma huko.
Kwanza I'm so grateful. Mimi kama mimi, kwanza Nandy ka save namba yangu jana. Jana amesave namba yangu. Mimi japo namba yake nilikuwa nayo muda mrefu na namwandikia, namtumia kazi zangu na nini na nini na nini, lakini naamini mpaka sasa hivi ameelewa kitu gani nafanya. Kaniamini kwa sababu hawezi kunipandisha kwenye stage yake, hata kama ni uongozi unachagua au unasema, lakini pia yeye ambaye anaiweka CV yake sawa hawezi kunichagua kama sifanyi vizuri. Kwa hiyo niko so grateful kwa kuwa moja kati ya wasanii watakao perform. Ni perform saa 7 mchana, ni perform saa asubuhi saa 1, I'll be okay kwa sababu nimejiandaa na ni moja ya jukwaa ambalo nilikuwa nalisubiria sana. Nilipata nafasi kuperform Arusha Nandy Festival, lakini pia nikasema nikikosa nafasi zote ni perform Dar kwa sababu ndio sehemu ambayo mziki unasikika sana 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 sana.
Ilishafika time ukatamani siku moja uje kuandaa tamasha lako labda Nally Festival au Nally kitu gani?
Kwanza mimi na management yangu tulikuwa tuna kitu kinaitwa Omega Star Talent. Tulikuwa tunachukua wasanii wachanga, japo mimi pia ni mchanga, lakini tulikuwa tunachukua chini zaidi yangu. Tunawapa nafasi ya kuperform. Tulikuwa tunafanyia hapo Maisha Club. Tumefanya for almost 2 months.
Anyways, wasanii wa kike mnapitia changamoto nyingi sana ambazo nishakupiga story na Lady Jaydee akaniambia changamoto ambazo ashakutana nazo. Wewe pia kwenye muziki wako ambao sasa hivi unaufanya, ulishakutana na labda na zile mtu anakuomba rushwa ya ngono ili akusaidie uweze kufika sehemu fulani?
Hicho kitu msichana akisema hajawahi kukutana nacho atakuwa ni muongo mkubwa sana. Yaani labda atakuwa hata kama ni mbaya kiasi gani. Yaani lazima tu uombwe. Mwanaume ni mtu ameumbwa na tamaa. Ni wewe tu mtoto wa kike kujua jinsi gani unamapproach huyo mwanaume na jinsi gani unaweza kuishinda tamaa yake. Kwa hiyo rushwa ya ngono ipo, mimi nimekutana nayo na wasanii wengi wa kike wanakabiliana nayo, hata wa kiume actually wanakabiliana nayo. Zipo. It's just tu wewe mtu unataka kusema kwamba hiyo rushwa ya ngono kama mtoto wa kiume umekutana nayo. Kwa sababu msisukumie tu kwetu sisi wanawake kuwa na labda na producer au na mtangazaji na nini na nini, ni kitu cha kawaida, ni mahusiano. Yes, inategemea na nyie mmejipanga vipi, au ndo hiyo rushwa au ndo mnataka kuendeleza na nini. Lakini kwa watoto wa kiume pia inatokea.
Anyways, kwa mashabiki ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia Soudy Brown wanatamani kujua kitu gani ambacho umewaandalia kesho kwenye Nandy Festival.
Kesho nina performance, lakini pia nina surprise kwa mashabiki zangu, lakini pia kuna shindano pia linaloendelea kutokana na wimbo wangu mpya uliotoka. Watu wanabidi waende wakafollow account yangu on Boomplay, wa stream mara nyingi zaidi ili kuweza kupata tickets za kuingia Nandy Festival. Free tickets. Nimenunua tickets kwa ajili ya mashabiki zangu 100 ambao watastream, ambaye atastream zaidi atajipatia free tickets za kuingia Nandy Festival. So nimeandaa vitu vingi sana mpaka nanunua free tickets, jua niko Gado. Yes.
Huyu ambaye mnarushwana yuko vizuri naye. Support yake ipo.
Yes, sababu si ndio maana unaona tiketi 100 natamba kama hivi nimependeza na nini.
Tiketi 100.
Yes, mambo kama hayo. Ehe. Inabidi uchague wa kwako mmoja, unasema okay, hapa tunarushuana fresh, mambo mengine.
Okay, thank you for your time.